Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion, e bwana, unaambiwa Harmonize ameambulia mashambulizi ya mashabiki mara baada ya kuweza kugairi kumtambulisha tena mwanamuziki wake. Anamzungumzia Official Cheed ambaye ni miongoni mwa wanamuziki ambao walikuwa wanasubiriwa kwa hamu sana, na kulikuwa kuna promotion kubwa sana ambazo tayari zilikuwa zimeshatangazwa kwamba leo atakuwa anatambulishwa rasmi ndani ya Konde Gang, kwa sababu tokea kipindi ambapo Cheed ameweza kukaribishwa ndani ya Konde Gang mpaka leo hatujasikia na hatujaona chochote kikiwa kinafanyika. Leo hii unaambiwa mashabiki ambao wamekuwa wakimshabikia sana Cheed, ambao walikuwa wanategemea pia kuweza kumuona kwa siku hii ya leo, walikuwa wanatamani sana kuweza kuona hili jambo likitokea. Unfortunately, kwa bahati mbaya ni kwamba jambo hilo halitoweza pia kujitokeza kama ambavyo ilikuwa imetangazwa hapo awali. Kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, unaambiwa Harmonize aliweza kutangaza leo ya kwamba Cheed hataweza tena kutambulishwa kama ambavyo ilikuwa imepangwa hapo awali, na badala yake ategemee kudra za Mwenyezi Mungu ya kwamba zitakapokuwa zimetiki. Wanasema mvumilivu siku zote hula mbivu, mwana HAS Billion, eh? Lakini pia anasema kwamba wakati sahihi ni wakati wa Mungu, na wakati wa Mungu pia ndo wakati sahihi. So ategemea kwamba wakati utakapokuwa ni sahihi basi atatambulishwa kama ilivyokuwa imepangwa. Harmonize aliweza kuandika ujumbe mzito ambao ulikuwa unasomeka hivi: siku zote mwenye subira bila shaka yupo karibu na Mungu. Najua ni kwa kiasi gani mnasubiri Cheed aweze kutambulishwa, ila ningependa kuchukua nafasi hii kwa taarifu ya kwamba kwa sababu zilizo kando ya uwezo wetu, yani nje ya uwezo wetu, Cheed Day kama ambavyo ilikuwa imetangazwa haitokuwepo tarehe 24, yani leo, ambapo ilikuwa ni yeye kuweza kutambulishwa rasmi, yani ilikuwa ni Cheed Day kama ambavyo tulikuwa tumepanga hapo awali, lakini tunawaahidi kuwajuza ni lini na ni siku gani, lakini itakuwa ni hivi punde. Tafadhali endeleeni kumfollow your favorite artist Official Cheed katika mitandao yake ya kijamii ikiwemo kushare na kusubscribe kwenye YouTube channel yake kama kawaida. Sasa unaambiwa mara baada ya Harmonize kuweza kutoa hii taarifa, watu wamejitokeza na kuweza kuongea vingi kama ambavyo wao wanajisikia kuweza kuongea. Wanasema kwamba hauwezi ukamzuia shabiki kuongea kile ambacho yeye anajisikia kuongea. Kwa hiyo pia kwa upande wa Harmonize pia ameweza kutoa nafasi ya mashabiki wale ambao pia nao wana mawazo yao kuweza kuongea vile ambavyo yeye alikuwa anajisikia shabiki huyo kuongea. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wameweza kumshambulia na kuna baadhi ya mashabiki ambao pia wameweza kumpongeza, wakasema kwamba hiki ambacho umeamua ukifanya, umefanya jambo jema. Unajua pia sometimes inabidi unawakwepa maadui. Lakini pia kuna wale ambao wako upande wa pili ambao wanamsupport pia Mac Voice na Rayvanny Vanny Boy aka Chui, wanasema ameshindwa huyo, anaogopa huyo, hamna lolote huyo. Yani kwa kifupi imekuwa ni vita upande wa kwanza na upande wa pili imekuwa ni vita. Watu wanaongea vile ambavyo wao pia wanajisikia. Mwana HAS Billion ni noma, eh? Ni hatari. Mimi naomba nikupeleke straight kabisa ukaweza kusikia kile ambacho watu wanakizungumza, namna ambavyo watu wanatupa mashambulizi upande wa pili na wanatupa pia mashambulizi upande wa kwanza. Wao wamefunguka vipi? Naomba nikusomee baadhi ya comment za wadau ambao wameweza kujitokeza na kuweza kuachia pia maoni yao kwa kile ambacho wao walikuwa wanakiona. Na kwa kwanza kabisa nitaanza na comment mchanganyiko. Senti anasema hivi: Jeshie, safi sana ndugu yangu, yani umewanyima kiki na hawatoweza tena kuipata kiki yako. Noma. Johnny ananiambia hivi, kamwogopa Rayvanny du, yani Chui ni hatari na nusu. Noma sana. Lakini pia kuna mtu ambaye ameweza kaja hapa anaitwa Johari akaniambia hivi, e bwana kaogopa upepo wa Tommy Flavour pamoja na Mac Voice, yani lazima angepotezwa, tusingemuona. Noma sana. Lakini pia Mshua anasema hivi, no, da, jamani mbona ni hatari.
Hajaweza kuongea kingine zaidi ya hicho, amechea emoji za kucheka na then baadaye akasema ka jamani. Mwana HAS_BILLION nakwambia Hot Online anasema hivi, nasemaje? Maana ya jeshi ni kuzijua mbinu za kivita za maadui, na Harmonize kwenye hili amezijua mbinu za kivita za maadui. Hongera nyingi zimwendee jeshi popote pale ambapo unapatikana. Lakini pia mwana HAS_BILLION kama kawaida, mawazo huru naye pia hakubaki nyuma, amekuja akaachia mawazo yake huru kama ambavyo anajiita. Anasema hivi, jamani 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 jamani, ye jeshi kamkimbia Mac Voice, yani hapo angepotezwa. Du, hatari. Lakini pia Chevi underscore master anasema hivi, sasa kama dogo Maki hana hata nyimbo moja ila wanamwogopa hivyo, akitoa EP je, sina lebo yote watatangaza kuacha mziki. Ehe. Lakini pia Asma amecha emoji akacheka sana, then akasema teacher, teacher. Watu wanazungumza mambo mengi, lakini pia Abu ananiambia hivi, safi sana jeshi, yani mimi nakukubali. Lakini pia kuna mtu anaitwa Balou anasema wamekimbia, wamekimbia, eti na yeye anatafuta TV ambayo itamuonyesha Cheed. Bwana ni hatari. Ni maoni ya mdau pia. Lakini pia nimeweza kusoma pia baadhi ya maoni mengine ambayo nimeweza kuyapata hapa straight kabisa kutoka kwa Simba. Anasema hivi, moto wa Rayvanny sio wa nchi hii, ila baba mpaka atoroke, Mac Voice is for life. Ni moja kati ya maoni pia ambayo nimeyapokea straight kabisa kutoka kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao umeweza pia kuachiwa hapa. Ni kwenye akaunti ambayo mara baada ya Harmonize kuweza kutoa hizi taarifa, watu wamemimina komenti za kumwaga. Rachel Queen anasema hivi, Rayvanny we uweke, halafu siku akitaja siku na we unatoa kitu kingine, si hivyo au? Hey, akacheka. Lakini pia kuna mtu ambaye amekuja hapa akachia pia emoji akasema kweli Rayvanny ni kiboko ya Harmonize, yani kamkimbia chui, du hatari, kamwogopa Mac Voice akatukana wasanii wake wote chari, Chiri chari, Ibra chari, Angela chari, Country Boy chari, Rayvanny kimbiza huyo chawa, hana jipya. Yani maoni yamekuwa ni mengi, kila mmoja anazungumza kila ambacho anajisikia. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukutaarifu ya kwamba mashabiki wamekuwa wakishambulia mno, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao wako pale kwa ajili ya kukinga kifua, na of course Harmonize tunatambua kwamba anapendwa sana na mashabiki, ndio maana pia mashabiki wamejitokeza kuweza kukinga kifua. Lakini pia tunatambua kwamba Mac Voice kwa kifupi naye pia amepokea idadi kubwa ya mashabiki ambao wanampenda. By this time around wamejitokeza kuweza pia kumpongeza. Yapi ni maoni yako mwana HAS_BILLION? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,